Walinda amani wa JWTZ chini ya MONUSCO wanaohudumu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametoa msaada kwa watoto yatima ambao wamepoteza wazazi wao kutokana na migogoro inayoendelea nchini humo. Kamanda wa kikosi cha 11 cha Tanzania Luteni Kanali Vedasto Ernest Kikoti ameongoza zoezi la utoaji msaada huo na amesema pamoja na jukumu la msingi walilonalo la ulinzi wa amani nchini DRC, wameguswa kutoa msaada kwa watoto yatima kwa sababu yanapotokea machafuko wanaoathirika ni watoto na wanawake. Kwa hivyo wataendelea kuwasaidia kwa kuwapatia mahitaji muhimu kwa kadri watakavyoweza. Aidha, Bi Masika Kombi, kiongozi wa kituo cha watoto yatima cha Mungu ni Mwema kilichopo Boikene mjini Beni, amewashukuru walinda amani wa JWTZ. Amesema kituo kilikuwa na changamoto ya magodoro, chakula, vyombo vya kupikia, vifaa vya wanafunzi na nguo, hivyo msaada umefika kwa wakati mwafaka. Walinda amani hao wametoa magodoro, sabuni, chakula, madaftari, kalamu, mafuta ya kula na vifaranga vya kuku. Ripoti hii imeandaliwa na Kapteni Fadhila Nayopa, afisa habari.
Kwamba kwenye nchi yoyote yenye mapigano, waathirika wakubwa ni wakina mama na watoto. Wakina mama waume zao wanauawa katika vita na wengine wanakimbia makazi ili kunusuru maisha yao. Watoto wanaachwa yatima wakiwa hawana wazazi. Kwa hiyo tuliona pamoja na jukumu letu la kulinda amani, tuna jukumu kubwa la kusaidia kuwezesha watoto hawa wakapate mahitaji yao muhimu, wakapate elimu, wakapate malazi, wakapate chakula, ili siku moja na wao wakue waweze kusaidia katika kutafuta amani nchini Kongo.
Aidha, Bi Masika Kombi Priska, kiongozi wa kituo cha watoto yatima cha Mungu ni Mwema kilichopo Boikene mjini Beni, amewashukuru walinda amani wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Amesema kituo kilikuwa na changamoto ya magodoro, chakula, vyombo vya kupikia, vifaa vya wanafunzi na nguo. Kwa hiyo msaada umewafikia wakati mwafaka.
Tunakuja hapa tuko wa orphelin, tunatoka Boikene, orphelin ya Mama Noela Kombe Kabibi. Tunatoka Boikene na mwalitusindikiza hapa ni dada Noel, ndio mwalituleta hapa Mavivi. Tulikuja ona wa MONUSCO ndio walituita. Kikundi yetu ni kinaitwa Dieu est bon, yani Mungu ni mwema. Tumefika hapa Mavivi, tulikia tembelea wa MONUSCO, wametusaidia, wametupatia vitu, matela, chungu za kabambi, makopo, makaye, stilo na masani zingine. Bon, mafuta, bidon mafuta, mchele, kaunga. Tunashukuru sana. Tunashukuru tena sana sana. Waendelee tu vile vile, wasichoke. Tunawasubiri hata siku ingine wanatuita, tunakuja tu. Asante.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.